Mkoani Lindi tunaambiwa kuwa serikali imepiga marufuku ununuzi wa zao la korosho kwa kutumia njia ya kangomba maarufu kama choma choma, kwa kuwa utaratibu huo ni wa kudhulumu wakulima ambao ndio wavuja jasho. Tupate taarifa kamili.
Akizungumza kwa nyakati tofauti na wananchi wa vijiji vya wilaya za Nachingwea na Liwale pamoja na kukutana na viongozi wa vyama vya msingi na ushirika vinavyounda kamati ya muda ya mauzo Runali, mkuu wa mkoa huo Godfrey Zambi amewataka wakulima wa zao la korosho mkoani humo kuuza korosho zao kwenye vyama vya msingi kwa kutumia stakabadhi ghalani ili kupata bei bora baada ya mauzo ya mnada.
Tumesisitiziana sana kwamba ili mkulima huyu apate tija kwa mazao yake, tumesema itakuwa sasa ni lazima kununua korosho kwenye minada, na mimi nataka nitumie fursa hii kwa kweli kuwaonya wale wote ambao watadiriki kufanya biashara za kangomba, kwa sababu athari zake ni kubwa. Moja, tunawaibia wakulima. Sisi tunaweka bei elekezi kuanzia shilingi 1300 kwa msimu huu, lakini wote tunajua kwamba kwenye minada bei inafika mpaka shilingi, mwaka jana bei ya chini ilikuwa shilingi 2400 kwa mkoa wa Lindi.
Baadhi ya wakulima, meneja wa kamati ya mauzo Runali na mwenyekiti wa chama cha msingi Umoja Liwale Hassan Mpako, wakizungumzia hotuba ya mkuu wa mkoa na afisa ushirika wa mkoa huo, wanaeleza baadhi ya changamoto pamoja na mfumo wa ukusanyaji na mauzo kwa msimu huu.
Kuna uchambuaji wa korosho. Huu uchambuaji unatokana wakulima hawachambui korosho, lakini pia hata kama wakichambua, ukifika ghalani kuna chombo kinachopima ubora wa ndani ambayo kwa mkulima huku kwa macho tutauona, lakini kule hatutauona.
Kwa swala la kuto kukopa benki, kuna utofauti wa mawazo kwa kila mtu, kwa maana ya kwamba kulikuwa na mjengeko wa mazoea kwamba mkulima anapopeleka korosho zake kwenye chama cha msingi AMCOS anapewa yale malipo ya kwanza, alafu anasubiri malipo ya pili na malipo ya tatu.
Fika sehemu ambazo tumeambiwa tuzipeleke zitafanywa mnada, na kutokana na mnada ule ndipo korosho malipo yatafanyika kupitia kwa vyama vya msingi.
Kamati ya muda ya Runali inaundwa na vyama vya msingi 55 vya wilaya za Ruangwa Nachingwea na Liwale. Aziza Bakari, Channel 10.